Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuahidi kwamba hebu tusikie vijana na jinsi walivyojipanga wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili la kushiriki chakula cha uponyaji linaendelea. Labda nimuulize tu hapa yeye katika shughuli zake na katika purukushani zile za kuandaa chakula cha uponyaji limefikia kwa asilimia ngapi? Lakini kabla hatujaendelea, kumbuka kwamba mimi ni Enoki Akio, nyuma ya kamera akiwepo Abel John. Lakini nikianza naye, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu asifiwe.
Amina. Unazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza Musa kutoka Chai Tindigani. Yeah.
Na umelipokeaje hili swala la kushiriki chakula cha uponyaji?
Asante mtangazaji, tangu ile siku ya Alhamisi ambayo mtumishi wa Mungu alitoa mafunuo haya, kwa kuwa nilikuwepo na wengi tuliokuwepo tulipokea vyema, kwa kuwa ni swala la kiroho, tukalipokea vizuri na moja kwa moja tukaanza maandalizi. Maandalizi yake ndio kama haya, kama jinsi unavyoona. Kuanzia jana na leo tulikuwa na maandalizi hapa na pale.
Na wewe kama wewe katika shughuli kama hizi za kuandaa, kwa sababu purukushani ni nyingi kule jikoni, watu wanaingia wanatoka, umefikia asilimia ngapi?
Tuseme ni kama asilimia 80 hivi, bado kama asilimia 20 tukamilishe maandalizi haya. Yeah.
Na naona mmejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba watu wanapokea uponyaji kwa siku nzima ya leo kutokana na maono ya Prophet Abel Akio.
Tumejipanga vizuri kwa sababu hata Yesu alivyoambia mkutano uketi, watu walijipanga, ndio sababu walipokaa walipokea chakula kile kwa uzuri, wakala wakasaza, walipokea vizuri. Kwa hiyo miujiza aliyotenda Yesu ndio hii ambayo imeambatana na hili ambayo mafunuo ya Mungu amekuja kwa mtumishi wake.